Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, tunapenda kukuletea taarifa kuhusu ajira mpya ambazo zimetolewa tena kwenye sekta ya afya. Kumbuka kwamba wiki chache zilizopita lilitoka tangazo la ajira kwenye sekta ya afya kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Lakini leo tunakuletea tena taarifa za ajira nyingine ambazo zimetolewa kwa ajili ya taasisi tatu kubwa zinazoshughulika na mambo ya afya hapa Tanzania. Tafadhali sana fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili ukapate kujua ni taasisi zipi hizo na ni ajira hizi zimetolewa kwa kada gani. Lakini pia mwishoni kabisa nitaeleza utaratibu wa namna ya kutuma maombi. Mtazamaji wa PDK Generation, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye channel yetu hii ya YouTube. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, tafadhali sana bonyeza subscribe kwa chini hapo. Lakini kama una maoni yeyote tuandikie sehemu ya comment hapo chini na sisi tutaifanyia kazi. Usisite kulike pia kwa pembeni hapo ili uweze kutusupport kwenye channel yetu hii ambapo tunaweka makala ambazo ni za afya exclusively. Ni makala kuhusu afya peke yake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapenda kuendelea kupata taarifa, iwe ni ajira, iwe ni kuhusu magonjwa mbalimbali, iwe ni kwenye kutumia dawa na masuala mbalimbali ya afya kwa ujumla, tafadhali usisite kusubscribe na ikiwezekana pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation. Okay, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imetangaza nafasi za kazi kwa sekta ya afya kwa niaba ya taasisi tatu, na taasisi hizo ni KCMC kwa maana ya Kilimanjaro Christian Medical Center, Baraza la Pharmacy kwa maana ya Pharmacy Council, pamoja na GCLA. Hii GCLA ni Government Chemist Laboratory Authority au mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Mtazamaji wa PDK Generation, sasa kwa haraka haraka tuanze kuangalia nafasi ambazo zimetangazwa kwa ajili ya KCMC, hospitali ya KCMC, Kilimanjaro Christian Medical Center. Pale nafasi ambazo zimetangazwa ni kwa ajili ya medical specialists kwa maana ya madaktari bingwa, medical doctors, madaktari wa kawaida, dental surgeon, madaktari wa meno, pharmacist, wa famasia, lakini pia kuna health laboratory scientist 2, wataalamu wa afya wa maabara hawa, alafu kuna nursing officer 2, kwa maana ya manesi hawa, nursing officer maana yake ngazi ya degree, alafu kuna assistant nursing officer 1 and 2, manesi au wauguzi ngazi ya nursing officer 1 and 2 kwa maana ya wale wenye diploma, lakini 1 and 2 wanatofautiana kwa uzoefu kazini. Alafu nurse 2. Mtazamaji wa PDK Generation, wakati tukiendelea kuangalia hawa ambao wataajiriwa KCMC, tafadhali kwa ambaye bado huja subscribe, bonyeza subscribe chini hapo ili uweze kuendelea kupata makala hizi ambazo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, tukiendelea na KCMC, wataajiri pia technologist 2 kwa upande wa pharmacy, kwa maana ya hawa ni wa teknolojia dawa ambao ni wale wenye diploma ya pharmacy. Mwanzo tumesema pharmacist 2, pharmacist kwa mujibu wa sheria ya pharmacy ni mfamasia mwenye degree ambaye ameshasajiliwa na baraza. Kwa hivyo technologist 2 ni mtaalamu wa dawa kwenye ngazi ya diploma. Lakini kuna technologist 2 kwa dental, kuna occupational therapist 2, physiotherapist 2. Wote hawa wamepewa nafasi ya kuajiriwa pale KCMC. Pamoja na hao kuna health assistants, wasaidizi wa afya wale, lakini pia kuna technician 2, technician upande wa umeme, mafundi umeme. Hizi ndio nafasi ambazo zimepewa kwa ajili ya hospitali ya KCMC. Na katika taasisi tatu hizi ambazo ajira zimetangazwa ambazo ziko kwenye makala hii, taasisi ambayo imepewa nafasi nyingi zaidi ni taasisi ya KCMC.
Sasa twende kwa upande wa Government Chemist Laboratory Authority ambayo ni mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Hawa wametangaza nafasi kwa ajili ya chemist 2 kwa maana ya mkemia, lakini hawa wakemia wako wa aina tofauti tofauti. Hiki ni cheo ambacho kulingana na mamlaka wao wanakiita chemist 2, lakini wanao qualify kuajiriwa kule ni kwa nafasi ambazo zimetangazwa ni chemists, kwa maana ya hawa wakemia. Kuna technologists, toxicologists. Toxicologist ni hawa wanaohusika na kusoma sumu mbalimbali au madhara mbalimbali ambayo ni hasi yanayotokea kwenye mwili baada ya kutumia aidha dawa kwa kupitiliza au kutumia sumu au kutumia kemikali nyingine yoyote tu. Hao ndio toxicologists. Lakini kuna forensic scientists wanaohusika na uchunguzi mbalimbali, alafu kuna biochemists pamoja na molecular biologist and biotechnologist, wale wataalamu wa molecular biology pamoja na bioteknolojia. Kwa hiyo hizi ni nafasi ambazo zimetangazwa kwa upande wa mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Ukiangalia nyingi ni kwa ajili ya analysis ya masuala mbalimbali kwenye hii mamlaka. Na haya masuala ni pamoja na suala la DNA, ndugu mtazamaji wa PDK Generation. Nafikiri wengi tunajua kupima DNA kwa ajili ya kuangalia mtoto kama ni wa kwako au namna gani. Of course kuna taratibu zake za kufuata kabla ya kufika kwa hawa wataalam, lakini sasa wanaokwenda kufanya hiyo analysis ndio hawa ambao tumetaja hapa. Kwa hiyo na wenyewe zimetangazwa ajira kwa ajili yao. Mtazamaji wa PDK Generation, taasisi ya tatu ni Baraza la Pharmacy au Pharmacy Council PC, na hawa wametangaza kuajiri wafamasia watano, nafasi tano za wafamasia kwa baraza hili la pharmacy. Kwa maana ya hawa pharmacist 2 ni wale ambao amefanya bachelor degree na degree ya kwanza, lakini pia awe amefanya intern, lakini pia awe amesajiliwa na baraza hili la pharmacy. Kwa hivyo na wenyewe wamepewa nafasi tano za kuajiri. Masharti ya jumla kwa nafasi zote hizi sasa, mtazamaji wa PDK Generation, haya hapa. Kwanza awe raia wa Tanzania. Muombaji wa nafasi hizi lazima awe raia wa Tanzania chini ya miaka 45. Lakini na akiwa zaidi ya miaka 45, kama ni mtumishi wa umma anataka kuhamia kwenye hizi nafasi, ndio labda anaweza akaruhusiwa akiwa na umri zaidi ya miaka 45. Lakini kwa wale ambao ni waombaji wapya, lazima awe chini ya miaka 45. Lakini ni muhimu kuambatanisha CV, sio muhimu, ni lazima kuambatanisha CV, kuambatisha vyeti kulingana na nafasi unayoomba, lakini kuambatisha leseni yako ya kazi kama ni daktari au ni whatever unavo au ni mfamasia, unavo practice, manake unapewa leseni na baraza linalohusika na taaluma yako. Kwa hiyo ile leseni pia inahitajika, na barua za maombi zinatakiwa zitumwe kwa anwani ya PO Box 2320 Utumishi Building at University of Dodoma, Dr. Asha Rose Migiro Buildings, Dodoma. Na utaratibu wa maombi sasa, hiyo ni barua ile ya maombi unatakiwa uiaddress vile, lakini manake unaiskani na kuwa kwenye soft copy alafu una upload kwenye mfumo. Kwa hivyo jinsi ya kutuma maombi ni kwamba maombi yote yanatakiwa yatumwe kwa anwani ya portal.ajira.go.tz, lakini pia hii anwani unaweza ukaipata kwa kupitia website ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Ukishafungua pale unaenda unabonyeza kwenye recruitment portal. Mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 10 Juni, manake zimebaki siku kama 8 tu kwa ajili ya kufanya hizi process zote na kuweza kuyatuma haya maombi kwa kupitia mfumo wa ajira portal. Mtazamaji wa PDK Generation, ili kukurahisishia hili kwa wewe ambaye labda hauwezi ukafahamu namna ya kupata hii anwani kwa haraka, chini hapo kuna sehemu ya description nimekuwekea hii link ya moja kwa moja kwa ajili ya kukupeleka kwenye website na sehemu ambako tangazo ambalo lina maelezo mengi zaidi na ya kina kuhusu ajira hizi linapatikana. Ukikliki hiyo link itakupeleka moja kwa moja na utapata kuliona hilo tangazo likiwa na maelezo mengi yaliyoshiba zaidi, lakini pia utapata kuona sehemu ambayo unapaswa kubonyeza ambapo ni pameandikwa recruitment portal.
ili sasa uweze kuanza mchakato huu wa kufanya application. Kingine cha kukumbushia ni kwamba kwa waombaji wote ni muhimu kuwa na ile akaunti ya Ajira Portal kama ambavyo tuliwahi kueleza kwenye makala zetu za nyuma. Ni kwamba kwa yeyote ambaye anataka kuajiriwa serikalini ni muhimu kujaza details zako au taarifa zako kwenye Ajira Portal, ili inapotangazwa ajira kama hizi unakuta hivyo vitu vyote viko tayari kwenye mfumo wako. Huna haja ya kuanza kuscan tena, sijui kufanya nini, maana wewe ni kuingia tu labda kuupdate na kuandika hiyo barua ya maombi, kuiupload, kwa sababu taarifa zako zote zinakuwa kwenye ile akaunti yako. Basi unabonyeza pale, unakuwa umeshatuma maombi. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nakukumbusha kusubscribe kwenye channel hii. Kwa wewe ambaye bado tuko pamoja, na kushukuru sana kwa ajili ya kuendelea kusupport channel hii ya PDK Generation. Lakini ukiwa na dukuduku na swali lolote linalohusu sekta ya afya, tuwekee kwenye comment na sisi tutalifanyia kazi. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.